Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia. Jesus não agora, Jesus não agora, Jesus não agora, e levo comigo. Jesus não agora, Jesus não.
Rembo. Haya. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Uko sawa wakati unalia?
Niko sawa kakaangu.
Hapana. Nimekuona kitambo tokea niko kule. Mimi nikajua uko sawa. Maanake siwezi ona mtu mzima kama wewe analia, alafu kaniambia uko sawa.
Niko sawa.
Niambie uko na shida gani? Unajua dadangu, kuna mambo mengine unastahili accept, maisha yaendelee.
Sawa kakaangu.
Come on, niambie naweza nikakusaidia.
Hamna tu.
Okay. Inamaanisha kwamba hauna muda ya kuongea na mtu siku ya leo. Sawa. Wewe niwekee namba yako. Ukinihitaji nitafute. Niko hapa kwa ajili yako. Nitakusaidia. Sawa? Okay, sawa.
Ah,
Sasa nani?
Naitwa Tunda.
Tunda. Okay. Tutakutana wakati mwingine.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia. Jesus não agora, Jesus.
Mambo mengi sana. Yaani kuna ambazo hata nikikwambia sijui utasema vipi.
Ni mambo gani hizo ambao unasikia bro?
Mwanangu, yaani tuseme tu ni mapenzi. Manake najaribu lakini sioni kifaulu.
Na kijana mdogo hivi umeanza kusumbuka na mambo na mapenzi.
Mimi kuanzia sasa yaani basi mimi mambo ya wanawake mwanangu nimechoka.
Wacha nikwambie ndugu, mapenzi usiyawekee moyoni sana. Hawa wasichana wako, jipe muda, mapenzi yatakuja. Bado mdogo sana, angalia maisha. Sasa umesikia venye nimekwambia?
Mm.
Hizo vitu ukifanya, basi akili yako itatulia, alafu hiyo muda ukija, basi utakuwa sawa kabisa bro.
Mm.
Usiharakishe, bado mdogo sana yani.
Mm.
Hao watakutafuta wenyewe. Sasa hiyo wajipa stress ya kuwatafuta nini, lakini wakati wako ukifika, basi watakutafuta we mwenyewe.
Mm. Wanawake mwanangu nimechoka. Kwa kweli.
Ah, usichoke bro, usichoke kabisa.
Nashukuru, nashukuru sana. Basi hapo basi hilo ndo jambo, hilo ndo kitu umesema sasa.
Ah.
Rafiki yangu, na jambo nilikuwa nataka kuambia.
Mhm. Jambo gani tena?
Si jana basi nimekutana na mkaka fulani pale, nilikuwa nimeketi. Mwenzako nalia, nalia, sinajua tena mwenzako nimeachika, nalia, kikumbuka ile ya nyuma, nalia mwenzako.
Kaka gani huyo? Mhm. Mhm.
Basi mkaka akapita hapo.
Mhm.
Yanisalimia mimi hata siko hapo.
Mhm.
Haya, yaniambia una shida gani?
Mhm.
Basi mimi si unajua tena ikianza kulia sitaki kulia mimi.
Nakujua vizuri sana.
Nikanyamaza mwenzako.
Mhm.
Akakazania sijui nini, naomba namba yako. Basi mimi nikampa.
Ah. Mm.
Unajua tena ilikuwa zile za kulialia hapo, basi sitaki kusikia.
Eh.
Nikaanza nikampa namba.
Mhm.
Haya basi, akaniambia shida nini kwa sisi. Mwisho wa siku akaenda.
Mm.
Haya basi mimi mwenzako mambo ya mapenzi siyataki.
Mm.
Ya amekazania hapo, mimi sija akanileta mambo ya mapenzi, mimi sitaki tena. Nimeachika mwenzako bado na nauguza hilo jeraha.
Basi rafiki yangu, acha nikuchanue. Wanaume hawafanani, wanaume hawafanani kabisa.
We, mi hata sikubaliana hilo kabisa, ati wanaume wako tofauti. Afadhali sisi wanawake twavaa rinda, kesho tuvae trouser, tuvae skirt, tutajua tuko tofauti. Lakini hao wanavaa trouser, shati hiyo hiyo. Ah.
Acha nikwambie, hiyo namba ningekwambia uhifadhi, na siku atakutafuta umsikilize na umuelewe, kwa sababu yaliyopita zamani hayawezi kujirudia tena.
Sasa wewe rafiki yangu wanishauri ama nataka niingie kwa lile lile shimo?
Nakushauri.
Eh, haya.
Watura, kuja kuja.
Kaka vipi?
Njoo, nimekuita njoo.
Sasa nakujaje huko?
Utakuja ama nije mimi?
Ah, mimi siji.
Ona iko na ringa, alafu sasa hizi watu wamekaba. Waleta tambo. Leta tambo hilo, leta tambo hilo, leta tambo hilo.
Mbona
Nipe na viatu, vua viatu.
tukuona
Nipe viatu.
sasa viatu simu umechukua tena viatu.
Nipe viatu kwani
Jamani. Sasa mimi natembea.
cheki kanyaga kubwa kubwa. Watu wamechoka alafu natembea tu kienyeji wenyeji. Mbona fikiria Kenya ni yenu?
Mwanangu, nimekumbuka kuna issue ilikuwa nikuelezee wewe.
Yeah. Ishu gani?
Juzi kwenye pitepite zangu nilikutana na mtoto mzuri, lakini nilimuona katika hali ambayo yani haikuniridhisha kabisa. Yani alikuwa analia mazee.
Ah, aweza kuwa labda aliumizwa na mapenzi. Unajua mapenzi pia nao unajua watu wakiyabeba na kwa moyo yani utakuta sometimes akipigwa bonge la nini tu hivi, utakuta mtu unaweza muona tu mahali amekaa anajililia. Sasa ikawaje mtu wangu?
Hilo jambo mpaka sasa hivi bado nalifikiria, kwa sababu nilijaribu kumuuliza kama kuna shida gani ili nimsaidie, lakini alionekana kwamba
Hayuko tayari kusaidiwa.
yani sio eti hayuko tayari, alionyesha kwamba anahitaji msaada, lakini hakuwa tayari kuongea na mtu.
Ile kufunguka
Hakuwa tayari kufunguka.
hapo huwezi mlaumu kwa sababu hata venye ulivyomuuliza kwambie, lakini alijua yeye yuko sawa, asipokuambia lakini yuko sawa.
Oh, vipi mwanangu?
Afuri
Fresh,
Mambo shwari?
shwari
poa poa, vipi?
Namuona amekaa kidogo amebarizi, si ndio?
uhakika mwanangu,
Eh,
Ah, vipi mwanangu?
fresh.
Kuna biashara hapa vipi wasemaje?
no, biashara gani?
Yaani mbona zengo hata naona umeshika rungu mwanangu.
Shangaa mimi.
Ah, irungu usiogope mwanangu, si wajua ni Kenya huwezi tembea hivyo hivyo, lazima ushukie kidogo nini mkononi.
We, waweza kuwa ni wale wale hawa. Si wahuni hawa.
Hebu ngoja. Unamaanisha nini?
Bwana usielewe.
Jamaa mbona siku hizi naona kuna kerere huyu, ama nipite naye?
Hebu tufanye hivi. Ni biashara gani yenye uko nayo?
Mbona?
Mwanangu mimi niko na tambo mwanangu.
Kuna tambo.
Ah, kuna tambo mwanangu.
Yenyewe.
Mwanangu mzigo ndio mwanangu, check.
Da.
Aminia mwanangu, mzigo wenyewe ndio huo, sawa?
Ah, bro.
Iko sawa ile mwanangu tambo. Mbona umeshtuka mwanangu?
Au usichukue hiyo kitu, usichukue kabisa.
Mbona umeshtuka? Mwanangu kwambia kama 5,000 6,000 ungesema hauna pesa mwanangu.
Nashangaa mazee.
Hiyo ni bei ya kurusha mwanangu, hiyo ni bei ya kurusha.
Ah, hapo nakushauri bro mazee.
Kwa hivyo tambo kali kama hili mwanangu ndo unasukuma bango ile, uko na shida ama shida ni?
Mimi nashangaa mazee, mimi nashangaa.
Mwanangu, goma hilo safi mwanangu.
Watu wana shida bro.
Oh, mwanangu cheki. Wacha mimi nijichukulie tambo alafu mambo mengine baadaye. Sielewa tena.
Cheki.
Lakini sasa mazee ukiwa na shida mazee usinitafute mazee kwa sababu zinaelewa mazee hizi mambo na matambo matambo kama haya.
Ishote ikitokea mwanangu cheki. Sasa huyu mbona ingilia biashara zangu huyu?
Lakini sawa tu.
Mbona wewe mbona
Kwa kuwa kama roho yako imeridhika sawa, chukua hilo tambo lakini
Kwa mwanangu. Wacha nimsaidie, maybe kuna shida huyu jamaa.
kelele sana.
So wacha nimsaidie aende zake.
shida.
Oa, nipatie namba yako nikuwekee. Alafu
Mwanangu mambo ya simu tena.
Nini peana namba hapo, mbona unaona
wewe unataka nitembee na pesa ndio nione mahali sasa wewe unikwaruze, sio? Wewe nipatie namba yako nakuwekea.
Kule basi, kule kule kule.
ingekuwa ni mimi ningemrudishia ile goma mazee.
Eka 07 hapo.
Mpeke mwenyewe hapo, si ukakosea alafu baadaye ikaenda wrong number akaanza kufuata tena.
Naweza nikakosea kweli ukaanza
Biashara zako kama mambo gani ya bwana
Mbona
weka hii namba hebu.
huku wanitishia maisha nini
ingilia biashara zangu mimi na wewe?
Oa, weka namba ujikatae basi.
bwana?
Ah,
Ongea sana. Cheki namba hiyo. Je, itakuja kuja tu kama boss kubwa kama unavyojua mwanangu cheki.
namba ndio hiyo.
Mimi niko area tena mwanangu cheki. Pata goma lingine mwanangu kule.
Au sio?
Lakini jamaa wewe jamaa acha kierere mwanangu wewe.
Eh, lakini wazee wewe asifagilii kabisa.
Hii nilikuwa nataka kuliuza lakini cheki. Naona nyinyi mwawaza sana mwanangu.
Huyu jamaa huyu.
Sasa unataka kuuza wewe mwenyewe utatembea na gani? We chizi nini mwanangu?
Ah, ah, ah. Huyu jamaa atakuelewa.
Sasa cheki mwanangu. Issue ni hivi.
Eh, eh, we, eh,
Unaona hili tambo mazee. Mimi nilikuwa sitaki kuongea mambo mengi. Unaona mtoto mzuri.
eh, namuona.
Huyu mtoto ni yule mwenye nilikuwa nakuelezea. Mwenye nilimkuta ile siku analia mazee. Mimi nashuku kabisa huyu jamaa alikuwa siku.
No, no. Kweli ndio maana nilikuwa nakwambia hapa. Kwa sababu huyu mtambo kama huu hawezi kumiliki, nashangaa mimi.
Huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa nimechukua hii simu kwa sababu huyu mtoto nimerudishia.
Kwa hivyo umeuchukua sababu ya huyu mtoto.
Sio kwamba eti nimetransfer pesa kwa yule jamaa ya kwa sababu ya nini.
Ah, basi check. Hapo umefanya kitu kizuri mazee.
Nimechukua sababu ya yule.
Hapo eh. Ukimrudishia mtoto hii nini mtamu hapo atakushukuru. Hapo umefanya poa sana. Najua ilikuwa sikuelewi lakini mazee kumbe ulikuwa na point hapo umesoma hapo lakini fresh umefanya poa sana.
Sasa najaribu kufikiria.
Mm.
Wacha mimi niende zangu alafu mambo mengine yatafuata.
Hapo mazee basi bado nipo lakini mida tutakutana huko maskani.
Hakika sio? Fresh. Wacha mimi nitoke zangu alafu wewe tutaongea zaidi.
Poa au sio?
Poa mzee.
Hapo hapo.
Kwa hakika.
Jesus ne wababa, Jesus ne wababa, Jesus ne wababa.
Wewe sister. Sister. Oya. Dadangu. Jamani. Yaani niko mbio tokea huko mpaka huko nakuita lakini husikii kabisa.
Yaani wewe kaka, kwani una shida gani wewe?
Hebu niambie uko poa lakini. Sasa sikia. Wana mimi sio kwamba mimi niko na shida sana na wewe, lakini kuna kitu ambacho mimi nimekiona leo. Ndio maana mpaka nimetoka mbio hivi nikapita hivi. Wenyewe ulikuwa unaniona hivi, nilikuwa napita hivyo ili nije nikuangalie pale kwenye nilikuona jana.
Kitu gani hicho?
Si unisikilize mwanzo nikwambie, alafu unajua wewe unaonekana kiherehere sana.
Basi ongea. Faster faster bro.
Sawa, wacha tuachane na hiyo. Hivi kuna kitu chochote chenye kilifanyika pengine ambacho kilikupatia shida pengine ama ndio ama maybe hiyo ndio issue yenye ilikuwa inakuumiza? Maanake nilikuona unalia lakini sikujua kwamba shida ni nini. Haukuniambia kama kuna shida gani.
Alafu mimi sipendi kufatiliziwa ujue. Hivi nataka nikwambie ndio utanisaidia nani?
Ni sawa. Waswahili wanasema usichokijua ni sawa na usikuagiza. Mimi sio kwamba ninakufuatilia wewe kwa sababu ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Ninakufuatilia kwa sababu nataka nikusaidie. Unanisikia? Mimi ile hali ambayo nilikuona haikuniridhisha. That's why mpaka sasa hii, mpaka leo hii bado ninakufuatilia. Nilikwambia kwamba nitakutafuta na nilikutafuta, nilikupigia simu lakini simu hata yenyewe ilikuwa haipatikani. Sijui shida ni nini dadangu.
Ehe, hapo hapo kwa simu. Sijui kwani wewe kwanza kama ulituma watu hawaja kuniibia simu. Maana jana niliibiwa simu.
Oh, ukiniangalia hivi mimi naonekana kama mhuni, si ndio?
Ah, mimi siwezi tabiri. Waweza kuwa wajifanya mzuri kumbe wewe muone.
Dadangu. Sasa wacha nikwambie. Mimi nilikuwa nataka uje hapo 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 kwenye hiyo simu. Hapo hapo. Ndio nilikuwa nataka ufikie hapo. Nini?
Kwanza leo nashukuru Mungu sana, hata viatu vyangu vilienda. Nashukuru Mungu leo hata nina viatu.
Sasa mambo ya viatu mimi siyajui. Lakini
Kaka, simu yangu.
tulia.
Sasa.
Unajua dadangu, sijui kama unanifikiria vipi. Sijui kama unanichukulia vipi. Lakini hii simu nimeuziwa hivi leo. Na nilikuwa na mshikaji fulani mwenye tulikuwa tumekaa pamoja. Mimi nisingeona hii, nisingenunua hii simu. Nimeona hii picha yako ndio maana nikachukua hii simu. Angalia venye kamenywea sasa hii.
Pole kakaangu, pole. Simu yenyewe ndio hiyo.
Sio kila mwanaume ambaye unamwona anapita mbele yako akona nia ya kuharibia maisha. Shika simu yako, angalia kama kila kitu kipo sawa.
Mimi simu yenyewe ndio hii. Mungu akubariki.
Pengine kama kuna mengine tutaongea siku nyingine.
Ah, sawa basi.
Haina haja, tutaongea.
Haya kakaangu, ulisema waitwa nani vile?